Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Lile chama ambalo haliangalii, lile chama kali, chama ambalo halina mambo mengi, chama ambalo linataka ubingwa, hii leo tena kwa mara nyingine kwenye uwanja wa Mkapa, pira tik-tak linaendelea. Hapa nazungumzia Simba Sports Club. Hii leo wapo nyumbani wakimkaribisha Polisi Tanzania. Simba inafahamu uwezo wa Polisi Tanzania, ila wao wapo kwenye ubora wa hali ya juu. Kocha Sven van der Broek anajua ni nini cha kufanya ili klabu hiyo iendeleze wimbi la ushindi, ikiwa tayari ina viporo kadha wa kadha. Lakini hii leo moja kwa moja kocha Sven van der Broek amepanga kikosi ambacho kinakwenda kupata ushindi mapema tu. Kwa kikosi hiki ukienda kukitazama ni kikosi chenye ubora, kikosi ambacho kina wachezaji wenye ubora. Hivyo pia unaweza ukatoa maoni yako kwa kikosi hichi ambacho kinaangaziwa kwenda kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya Polisi Tanzania. Je, Simba watatoboa mbele ya Polisi Tanzania? Utatoa maoni yako hapo chini baada ya kwenda sasa kufahamu kikosi ambacho kinakwenda kuanza. Hebu twende tukiangazie kikosi ambacho kinaanza kwenye mchezo wa hii leo. Nambari 1, yani nafasi ya ugolikipa, moja kwa moja anakwenda kuanza Aishi Manula kutokana na ubora ambao anazidi kuonyesha ndani ya kikosi hicho kwenye michezo ya kimataifa. Kwenye kila mchezo amekuwa kwenye ubora wa hali ya juu, hivyo kocha Sven van der Broek anakwenda kumwanzisha kwenye eneo la ugolikipa. Lakini pia nambari 2, Shomari Kapombe. Shomari Kapombe bado anazidi kunyanyasa kwenye eneo hilo kutokana na ubora ambao amekuwa nao akionyesha kwenye mechi kadha wa kadha. Hivyo Shomari Kapombe atacheza nambari 2 hii leo. Nambari 3, Mohamed Hussein Tshabalala. Moja ya mabeki wa kushoto ambao itakuwa ni kumbukumbu kwamba waliwahi kuwepo Tanzania ni pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala, kutokana na kila siku anazidi kuonyesha kitu kipya, anazidi kuonyesha uwezo wa hali ya juu kwenye kila mchezo. Hivyo ni moja ya mabeki hatari kuwahi kutokea Tanzania. Nambari 4, Pascal Wawa. Pascal Wawa amekuwa ni moja ya mabeki ambao wanaonyesha uwezo wa hali ya juu kutoka huko nchini Ivory Coast. Pascal Wawa siku zote amekuwa kwenye ubora wa hali ya juu, hivyo kocha Sven van der Broek anazidi kumwamini kwenye eneo hilo. Lakini pia nambari 5 atacheza Joash Onyango ambaye mchezo uliopita hakuweza kupata nafasi, mchezo ambao ulikuwa ni dhidi ya Plateau United, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo hii leo moja kwa moja kocha Sven van der Broek amemrudisha kwenye kikosi. Lakini pia kwenye kiungo namba 6 atacheza Erasto Nyoni. Erasto Nyoni huyu wengi tunapenda kumwita Kiraka kutokana na ubora ambao amekuwa akionyesha kila siku tangu alivyocheza kwenye mchezo wa kufuzu AFCON huko nchini Cameroon, Tanzania kupewa nafasi ya kucheza beki kutokana na uwezo ambao alionyesha. Hivyo kwa upande wa Sven imekuwa ni ngumu kumweka bench, hivyo anazidi kumuonyesha ni jinsi gani ambavyo amekuwa anamuofa. Lakini pia kwenye eneo hilo hatakuwa peke yake, atakuwa na Jonas Gerard Mkude ambaye atacheza namba 8 kwenye mchezo wa hii leo akiwa kwenye ubora wa hali ya juu. Amekuwa ni kiungo ambaye anawa surprise vitu vingi sana klabu ya Simba. Hivyo hii leo atacheza namba 8, huku kiungo mchezeshaji, kiungo mshambuliaji atacheza Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama ni moja ya viungo hatari, viungo bora ambao wanazidi kuonyesha uwezo wa hali ya juu kwenye timu ya Simba. Hivyo hii leo moja kwa moja atacheza namba 10. Lakini pia upande wa kulia, yani winga wa kulia, atacheza Luis Miquissone. Wao mashabiki wa Simba wanapenda kumuita Messi wa Tanzania au Messi wa Simba kutokana na ubora ambao amekuwa anazidi kuonyesha, jinsi ambavyo anakuwa anachambua mabeki, jinsi ambavyo anakwenda hivyo. Kwa upande wake amekuwa yupo kwenye ubora wa hali ya juu. Lakini pia winga wa kushoto atacheza Bernard Morrison. Bernard Morrison, winga huyu matata, winga mwenye vitu vyake, wengi wanapenda kumuita kutokana na ubora wake ambao amekuwa anauonyesha. BM3, moja ya vijana ambao wanazidi kuonyesha uwezo kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kutokana na vikorombezo vyake vingi, amekuwa ni mtu ambaye yupo kwenye ubora. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji moja kwa moja atacheza Meddie Kagere. John Raphael Bocco anaanzia nje kwenye mchezo wa hii leo, lakini pia Meddie Kagere anapewa moja kwa moja nafasi ya kwanza, jambo ambalo mashabiki wa Simba watalipenda zaidi ni kumwona Meddie Kagere ameanzishwa kwenye eneo la ushambuliaji. Hivyo John Raphael Bocco atasubiri nje kuona ni kitu gani haswa ambacho Meddie Kagere atakionyesha. Hebu nirejee kikosi hiki. Nambari 1 Aishi Manula, nambari 2 Shomari Kapombe, nambari 3 Mohamed Hussein Tshabalala, nambari 4 Pascal Wawa, nambari 5 Joash Onyango, nambari 6 Erasto Nyoni, nambari 7 Luis Miquissone, nambari 8 Jonas Gerard Mkude, nambari 9 Meddie Kagere, nambari 10 Clatous Chota Chama, nambari 11 ni Bernard Morrison. Kwako kwa wewe ambaye unafuatilia taarifa hii kupitia Swahili Media, je, una maoni gani kwa kikosi hiki? Simba watatoboa hapo baadaye mbele ya Polisi Tanzania. Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.